The best comedy challenge.
Nimetoka pale, yule dada nilichoambulia alinipa namba ya simu. Nikaenda mpaka kwa mzee, nimemkuta mzee amekaa, nikamwambia mzee, nimetumwa hela mboga. Akanambia haina shida, subiri kama kamda kidogo hapa. Nikasikilizia kama sekunde kadhaa hivi, mzee akanishtua. Oa, vipi leo ARSENAL itatoboa? Nikajua hela ya mboga imeshabetiwa hapa, hamna namna. So ilikuwa ni game ya ARSENAL na Man U. Imepigwa game, imefika dakika ya 40, ARSENAL wakapata goli. Nikaona mzee amecheka, afu akanambia kachukue soda dukani. Nikachukua soda. Nikaa nimekuja nimeifungua kabisa, nainywa, anaiona, nainywa kabisa. Imepigwa game, imepigwa game, imefika dakika ya 70, ARSENAL akapata goli. Mzee akacheka, akanigeukia. Vipi? Kuku 20,000 nyumbani anatosha? Nikamjibu yamkini. Imepigwa game, imepigwa game, imepigwa game. Imefika dakika sema, ilikuwa dakika 81 hivi. Man U akapata goli la kwanza. Ikawa 2-1, mzee akashusha pumzi. Imepigwa game, imepigwa game, imefika dakika 88. Man U akapata goli la pili, ikawa 2-2. Nikaona mzee anafuta jasho. Imepigwa game, imepigwa dakika za nyongeza ziongezwa 3, imepigwa game, imefika dakika 92. Man U akapata goli la pili, ARSENAL akawa na 2. Mkeka wa baba ukachanika. Mzee akanigeukia. Vipi? Ile soda ushainywa? Nilimjibu ila kimoyomoyo, si unaiona bado iko dukani. Nikiwa sasa nimetoka pale kwa baba na narudi home, siku hiyo tulibidi tulale njaa. Nikiwa natoka pale kwa mzee narudi home, nimefika njiani nikakuta ugomvi. Unajua ule ugomvi, watu wamechafukwa, matusi, watu wanatukana huku matusi, watu huku matusi. Yaani kiasi kwamba hata nikisema hapa nielezee, nyewe wenyewe mtaogopa. Ila ilikuwa hivi. Tena wewe kaka tuheshimiane. Usije ukaniona yaani na mgongo wako huo utafikiri tu tu tu. Wewe dada unanitukana mimi, tena tuheshimiane, nikija hapo nitakuja niku tu tu tu. Oya, nimetoka pale nimeenda mpaka home, nimefika home. Situation mama aliiona, akajua kabisa leo hapa hatutoboi. Kwa hiyo tumekaa pale home, usiku umeingia sana, ikabidi tulale. Tulilala njaa. Hakuna usiku mrefu kama wa kulala njaa, asiwaambie mtu. Ni kama vile unasubiria matokeo ambao wazazi wako walikuwa wanakulipia ada kila siku. So kulikuwa kuna tu message fulani nilikuwa nato kwenye simu. Kwa hiyo nikabidi tu kupoteza ile nani ya njaa, nikawa namchatisha yule dada ambaye nilikuwa nataka jibu. Si unajua hakuna kazi ngumu kama kwa sisi wanaume kama ile kusubiria ile jibu la nakupenda pia. Kwa hiyo nikawa namchatisha, kwa hiyo dada vipi? Nitakupa jibu kesho. Ah, wewe si uniambia hata sasa hivi. Ah, mbona una haraka? Wewe. Nikamchatisha message moja akamwambia haya nakwambia sasa hivi. Nikamwambia haya niambie. Nikakaa kusubiri jibu. Kasubiri jibu nikasikia message nikasema da, si afadhali asha saini hapa. Kwenda kufungua hivi. Umeingia kwenye draw ya tusua mapene. Yeah. Draw ya tusua mapene tena. Oya, kiukweli siku hiyo nililala lakini usingizi hauji. Na unajua ukiwa hauna usingizi na unasikia njaa, kuna namna unaweza kuwa unalala tumbo unaliweka hivi unaona hapakai, unageukia hivi unaona hapakai. So nililala hivi. Nilivyolala hivi ndio nikaona kabisa kumbe ukiwa unasikia njaa afu hauna usingizi, unagundua kabisa kumbe hawa mafundi huwa wanakosea kuwezeka. Nimechunguza vizuri ile pale, nasema hawa mafundi wa Dar es Salaam hamna. Sasa huyu msumari hapa amepiga wa nini? Baadaye angeupigia hapa. Sasa njaa imenipiga ikabidi nigeuke sasa. Nikasema kulalia mgongo amme umechoka, nikalalia tumbo. Nilivyolalia tumbo, mnajua wazi kwamba unapokuwa unasikia njaa kwa muda mrefu, inafika wakati tumbo linajaa gesi. Na tumbo likijaa gesi ni lazima tu utapata kwikwi. Oya, unaweza kusema nilikuwa nafanya tabia mbaya, kwikwi hizo.
The best comedy challenge.
Ladies and gentlemen, Headmaster, kichwa kikuu. Allow me to welcome the next guy. Mafuta!
Bismillah. Okay, guys, mambo vipi? Mko poa? Well, mmependeza sana, jipigeni makofi. Nice.
Nice, nice, nice. Ndio kwa mara ya kwanza Best Comedian Challenge inafanyika hapa Tanzania na StarTimes ndio anakuwa kwa mara ya kwanza kuhost, so tujipigie makofi kwa hilo. Well, guys, let me tell you one thing. Uzakaa zako kwenye paper. Unapewa mtihani hivi unaocheki. Cheki maswali vizuri. Oh, mbona ndo kwa mara ya kwanza maswali unayoona? Usistuke. Kama ni mtihani jibu zako safi, mwandiko kama ni yes andika mwandiko wako safi mzuri. Yaani mpaka msahishaji mwenyewe akiwa anasahisha anashtuka, mama jibu ndo kwa mara ya kwanza nayaona. Yaani wewe mvuruge. Unajua kwa mara ya kwanza ni kama bahati tu. Kwa mara ya kwanza ni kama bahati. Kuna bahati nzuri na bahati mbaya. Yaani kwa bahati nzuri ulijibu majibu yako ya kwa mara ya kwanza kwenye mtihani ukapata D. Mwalimu jamani mpigeni makofi, ndio kwa mara ya kwanza kapata 30 kwenye mtihani wa physics. Well, vizuri. Lakini kama wewe ni dem, mdada, viboyfriend zako kila siku anakutoa njoo get tuangalie movie, unachomoa, njoo get tuangalie movie, unachomoa. Ile siku unajijaza kwa mara ya kwanza kuangalia movie, ndio kwa mara ya kwanza baada ya mimba. Mimi kwa mara ya kwanza kuvuta bangi nilikuwa na washikaji zangu wawili na mimi watatu, sitowataja. Ila Clayton Msosa na Maestro wa jamani ma professional. Yaani kuna wakati wanapuliza bangi mpaka moshi unatokea hivi masikioni. Well, mimi ni mtoto wa pili nyumbani kwetu. Hamna kazi kama kuwa mtoto wa pili kwenye familia kimaskini. Bro, unateseka kwa sababu mtoto wa kwanza is blessing. Mtoto wa mwisho ni future. Wewe mtoto wapo wa pili hata ukifa who is care? Alafu kwanza hata kwenye kununuliwa vitu yani ananunuliwa wa kwanza na wa mwisho. Wewe wa pili wewe kazi kulisi wa mkubwa wako. Mimi mwangu utotoni nimevaa vigauni kichizi yani grrr, unakuta nimevaa kigauni changu. Kuna wakati kwa napita nimevaa paka kichupi grrr, cha kike. Mimi wa kwanza kwa dada yangu. Na kulelewa na bibi ni very tough, yani ni shida. Sababu tena bibi yule ambaye anapoteza kumbukumbu. Bro, kwa siku bibi yangu aliniita. Mjukuu wangu njoo. Nataka nikushauri haya maisha. Fanya ufanyavyo. Chunga uchungavyo. Usije ukaleta mimba nyumbani. Bakisha, bibi, mimi ni mafuta. Nijua ni Farida. Tatizo mamako kukuvisha vigauni sana. Well, speaking of me, mimi nimebarikiwa. Nimebarikiwa vitu viwili. Kitu cha kwanza chobarikiwa, mimi ni mzuri kitandani. Well, yani paka mademo pale mtaani kwetu wananijua jinsi hivyo mzuri kitandani. Anonijua vizuri ni bektatu wetu. Paka bektatu alinibadilisha jina. Mimi naweza kulala masaa mawili mpaka 6 bila kuamka. Oh bro, kwanza Tanzania nini? Eh? Kitu cha pili ambacho nimebarikiwa, mimi ndio wasichana wengi, dream boy wa wasichana wengi. Yeah, sure bro. Yaani hata ukimuuliza girlfriend wako akutajie sifa tatu za mwanaume anaye za future husband wake, atataja sifa zangu mimi. Mimi. Cha kwanza, oe, nataka boyfriend wangu awe mweusi kidogo. Mimi. Nataka boyfriend wangu awe mrefu kidogo. Mimi. Nataka boyfriend wangu awe na hela kidogo. Mimi. Hauwezi ukaka ukasikia demo asaje eti nataka boyfriend wangu awe na kidoti, Azaboi. Nataka awe na mwanya, Eliud. Kwanza mwanaume mwanya wa nini? Eh? Well, mimi na sababu kuu mbili ambazo siwezi kumpiga picha girlfriend wangu kwa iPhone. Sababu ya kwanza, sina iPhone. Sababu ya pili, sina girlfriend.
Guys, let me tell you. Hakuna viumbe wenye ahadi ya ukweli hapa duniani kama videmu vyenye sura mbaya. Kile kikwambia kinakuja geto, kweli kinakuja. Tena saa 6 mchana. Na kikija kinataka kifua na kufua nguo. Alafu kidemu hivi videmu vyenye sura mbaya na matako makubwa. Vile hata kwenye sherehe huwa havipendi kukaa, vinapenda kujipitisha muda wote ni. Hata kama ni kongamano la kanisani utasikia tu Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amina huku na huku. Hiyo amina gani? Well, mwaka jana mwezi wa 8 Agosti ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza alokuwa waziri wa habari, alokuwa waziri wa sayansi, kitu kama hicho, Bwana Ndugulile alilalamika kwa maadmin au watu wanao run akaunti za mitandao ya kijamii ya serikalini wanatumia vibaya. Yaani nilikuwa niko zangu ghetto na wanangu tumechill, tukashangaa tu Wizara ya Kilimo imempost demu wake. Oh, Wizara ya Kilimo ina demu. Yaani mimi mwanangu nakuleta sasa hatuna mademu, Wizara ya Kilimo ina demu. Ni bora hata ingekuwa Wizara ya Fedha tungesema oh, huyu demu kapenda pesa. Lakini Wizara ya Kilimo. Na mimi nadhani hawa maadmin hao wanao run account za serikali wao watu wazima sio vijana. Kwa sababu wao vijana unaweza kukuta ni mwanao afu uelewi. Mchi zako tu ghetto na shangaa DM Ikulu na mawasiliano. Oh, mangu nitumie buku 3 hapo nichukue umeme. Umeme Ikulu wa 3000. Wewe nganywe maji. Oa. Haya maji haya muhimu sana. Ila kuna haya maji ni muhimu. Ila kuna situation ikikuta uone umuhimu wa maji. Mimi kwa siku nilikuwa nilienda samaki samaki pale. Kumbe siku ilikuwa na ofa bia. Nikataka kuongeza maji. Lakini sasa hivi ngoja niulize. Kwambia maji shilingi ngapi? Wakaniambia maji shilingi 3500, bia 1500. Maji madogo 3000, bia 1500. Mpaka shetani mwenyewe akaanza kunijaza, wewe sikia mafuta. Mwili wa binadamu 75% yote ni maji. Dunia yenyewe yote ni maji. Alafu wewe mwenyewe hapo unahitaji nguvu. Bia ina ngano. Kaka ina carbohydrate. Nikasema okay. Naomba maji. Nikapiga pale, nikapiga zangu bia. Well, motivation speaker wa Bongo hawana tofauti na matapeli. Bro, wanaweza wakakujaza. Wakakujaza yani. Kwa siku mimi motivation speaker alinijaza, akaniambia Mafuta, unajua tabia yako ya kuvuta sigara hii kila siku, hivi unajua unapoteza shilingi ngapi? Hizo 100 yani ungekuwa unazikusanya yani kwa mwaka mzima ungekuwa ushafanya jambo moja kubwa sana. Wakanijaza mpaka mwenyewe nikakaa nikasema, oh, alafu kweli naweza nikafanya jambo fulani hivi, yani kana naliona kama ligali fulani hivi crown. Lakini hivyo kaa chini kupiga mahesabu 36,500. 36,500 naifanyia nini? Nitanunulia tu alikasusi. Brother yangu mwenyewe alikutana na motivation speaker wakamjaza. Oh, asikia mwanangu, yani kama unataka kujenga yani unaweza kuanza kwa pesa hiyo hiyo ulionayo. Yani usitegemee kwamba pesa iwe nyingi iwe nyingi. Kiasi kwamba motivation speaker wakamjaza kiasi kwamba mpaka mademo pale mtaani wakaanza kumuona baili. Shida kumbe sio yeye, shida kwamba yeye alipa kipaumbele kwenye kujenga, alafu na ile mizinga mademu. Kuta demu kampiga kizinga, bei namba 36,500. Blaza kaa chini akipiga mahesabu 36,500. Oh, si mifuko miwili ya simenti. Baby nitumie 10,000. Anaona oh, kesha anza kuomba komeo hili. Baby una 3,000 hapo haraka haraka nichukue vocha. Oh, kilo moja ya misumari. Kilo moja ya misumari. Mpaka nikasema, oh, hivi nzara kwenye maisha utakuja utoboe. Well, guys, unajua sisi wabongo huwa ni watu wa complicate sana, ni mambo mengi sana ni. Mbongo akija, yani sisi wabongo ni watu wa complicate, sio kama na wazungu, sio sana na wazungu. Mzungu akija kununua hapa nguo kwako, Ukamwambia ni shilingi 10,000. Anatuambia it's so expensive, I can't afford it. Thank you. Next time ana bounce. Lakini mbongo yeye lazima msumbuane pale. Oh, hii shati 12,000. Oh, 12,000? Hili? Oh, mbona ina matundu haya hivi?
The best comedy challenge.